Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa.
Yep.
Naona Juma Lokole bwana bado anazidi kukazia issue nzima ya Paula kupata ujauzito. Anazidi kukazia sana na sasa hivi hapa ameweza kuposti video ambayo inamuonesha Paula akiwa na Rayvanny wakiwa wanabusiana busiana na nini, mabusu kama yote, mahaba kama yote.
Rayvanny Boy. Mahaba mazito sana.
Hawa watu bwana wanazidi mpaka watu wazima bwana.
Sasa hivi nani Paul nani yule Feima ndo kipindi ambacho naweza kana nikasema kwamba hata kuumia anaumia kwa picha na video anazoziona hizi. Lazima unakuwa unajisikia vibaya. Ukiwa na mpenzi wako alafu mkaachana alafu akawa na posti mpenzi wake mara kwa mara nini anamuona baby ndo kila kitu, yani baby ni mzuri, anamsifia sifia zima sasa kwa maana yake yani mimi nilikuwa ni kolo tu yani kwa huyo mdada yani kwa mimi sasa hivi ndo ameanza kunionyeshia kwamba anampenda mwanaume. Kwa ndo hivyo na yeye Fema lazima atakuwa anapitia wakati mgumu sana. Ndio maana jana alipoonekana Rayvanny anamshikashika tumbo asema kwamba huko aliko Fema anajisikiaje? Huko aliko atakuwa anajisikiaje? Kama mpaka ameweza kutuma watu boda boda mfuatilie Paula na Rayvanny. Jess akiwa na mambo video kama asi ndo tumbo la koala linampanda, kipanda uso kinainuka.
Ile kweli ilikuwa ni kweli?
Yaje ile voice?
Ya bodaboda.
Ya, ilikuwa ni kweli kabisa ile.
Kweli?
Ile ni kweli kabisa. Bado alikuwa anampenda yani. Sasa unajua zile. Unajua hakutegemea vile labda Rayvanny aliamua ku move on, alafu mdada alikuwa bado anamhitaji. Ndio maana unaona hata zile jumbe zake za mara ya kwanza baada ya kugundua Rayvanny kumbe hana shida naye, alikuwa ulikuwa unidanganya, unajua zile. Ulikuwa unidanganya si nini? Kumbe alikuwa kaambia bado Rayvanny alikuwa anafanya tabia fulani.
Kweli kalisemaga kwamba ulikuwa unanidanganya.
Ulikuwa unidanganya si nini?
Kwa hiyo alikuwa anasema huyu ni video vixen.
Huyu hamna mchoko, maana yake alikuwa anamuelewa bado.
Mamake si unaona ana shida. Sasa hivi mamake ana shida kwa mtoto ameamua kuwa naye kwenye video vixen apate chochote.
Kujiingiza kwenye mambo ya ma video vixen nini, tumsaidie maisha yaende kama kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo, haya mambo inafika point mtu anaanza kuumia, anateseka, sivyo asivyo na mimi anateseka kwa sababu bado alikuwa bado anampenda mshikaji. Ndio maana zile kauli za kwamba mimi siwezi nikaachwa. Yaani kwa mwanzoni pale ilisemekanaga na yule mdada ndo kamwacha Rayvanny. Rayvanny akaanza kulalamika lalamika mpaka akatunga na manyimbo. Mwisho wa siku tena akawa amerudiana. Kumbe ilikuwa ni timing sasa. Sasa hapo wewe kidogo kidogo nipige chambavu, mimi naenda kukufunika sasa, front kick moja hatari. Akawa amemwacha, akaenda kwa Paula afu akabaki. Ili asije kaonekana, unajua ukiachwa unaumia wewe mwanaume. Kwa hiyo Rayvanny angeumia zaidi. Anasema sasa hapo kwa sababu kumbe ngoja nikubembeleze ni afu nije nikuache vizuri kiroho safi. Na wewe uumie kama nilivyoumia mimi.
Da. Sasa Juma Lokole hapa kaposti video, hebu tutazame kwanza hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kutazama hiyo video, akaja akaandika Mama K na Baba K.
Mama Kajala na Baba Kajala.
Nasema wazee, tuandaeni viwaro.
Baba Kijacho.
Maana ni Baba Kijacho na Mama Kijacho. So tuandaeni nini?
Viwalo, vizawadi.
Viwaro, viziwaro, mavazi, au sio?
Vizawadi.
Huyu sasa kwamba yani hili kama limebeba mimba litakuwa limebugi sana. Anasema ngoja si hivi lijione, ni litoto la mjini. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nakwambia atakuwa mama wa nyumbani, yani hana hata ujuzi wowote kwenye maisha, atateseka sana. Wanaume wa siku hizi lazima uchakalike, uwe hata na kabiashara, la sivyo utakugharimu.
Okay. Utateseka, utaumia.
Huyu dada anaonekana safi kabisa huyu.
Ya, ni wale wadada ambao wanapambana. Alafu sasa unajua kwamba ukiwa mtu wa nyumbani madhara yake ni hayo. Kwa hiyo inabidi sometime upambane wewe mwenyewe. Uwe na kitu cha kwako, uwe na wazo. Yaani mwanamke wale wa sasa hivi wale
Kwamba hata kama ukija kuachwa una uhakika wa kumlea mtoto wako.
una uhakika kuishi wewe mwenyewe kupambana. Unajua wanawake wa sasa hivi ni tofauti na wale wa zamani. Yaani mwanamke wa zamani alikuwa tu mtu wa kukaa ndani. Na zamani kwa mtu mwanaume tu akiwa na nafasi ya pesa, mwanamke anakaa ndo anakuwa mtu wa nyumbani. Lakini siku hizi mwanaume akiwa na pesa, nifungulie na mimi biashara yangu. Na mimi nifungulie ni nini? Ili hataki kukaa nyumbani, sio anasubiri ni nini? Anataka asubuhi naye anaamkia sehemu, anafanya kazi nini, anarudi jioni, hivyo maisha ndio yanaenda siku hizi. Wanawake wameshabadilika kwa sababu kuna kesho mwanaume hayupo na wewe ulikuwa unamtegemea mwanaume wako ndo umekaa tu kila siku unategemea tu mwanaume wangu hayupo, mwanaume mauti yamemkuta ting.
Umekaa.
Kwa sababu kuna kesho hayupo mwamba, Wewe unabaki unaweza kuteseka. Ndio maana namwambia kwamba hivi atakuja kuteseka endapo kwa sababu hana ujuzi wowote hata kwa biashara nini. Lakini unaweza jua unaona pia naye anafikiria kitu. Unajua mtu kama umeona mtandaoni hivi unaweza kusema kwamba ndo maisha yake, lakini kumbe kuna nyuma ya pazia, nyuma ya mtandao wa kijamii kuna vitu gani anavyovifanya hivyo.
Huyu hapa kaja akasema kwamba toto bwege sana hili, mie nikajua litachuna alafu liondoke hata na mjengo. Matokeo yake kawa baby mama jamani.
Kwamba
Sikia, mimi nilijua litachuma liondoke hata na mjengo.
kwa maana yake achume pesa kwa Rayvanny.
Ajenge na kujenga.
Jamani, wanawake kwa Diamond.
Kama officialini. Officialini si ndo alisemaga hivyo? Kwamba nilikuwaga na nyumba ambayo nilikuwa tayari nimeshaanza kuijenga, Diamond alichangia kama 50%. Sasa 50% maana yake huoni kwamba ni hela nyingi sana.
Kwenye hiyo pesa karibia yote sana, nyingi sana.
Tena kama 50% maana yake ni yote. Wanawake kwa wanasemaga ukweli.
Wanawake wanasema hata 95.9, kwa hiyo karibia 96. Kwa hiyo maana yake wanawake wa siku hizi ndio wako hivyo wengi. Unajua mwanamke anaweza kaja kwako ukahisi huyu hapa ana malengo na mimi, tutafika mbali.
Kumbe amekuja kutafuta mtaji kwako.
Kumbe kuja kutafuta mtaji, ana target, ana mwanaume wake wa ndoto zake. Kwa sababu kwamba nikishapata hii hela hapa, tukafungua duka na mpenzi wangu, tukajenga, tukahamia sehemu fulani, tukaanza kufanya biashara, tukapata na watoto wetu, hapo itakuwa fresh. Kwa hiyo mwanaume mimi sipo kabisa. Wanawake wana akili za ajabu sana. Tumeagizwa na maandiko matakatifu tuishi nao kwa akili sana. Wewe jiulize mpaka uandishi wa vitabu vya Mungu anasema kwamba ishini nao kwa akili.
Kwa akili.
Yaani kwa akili. Kwa nini uishi nao kwa akili wakati ni binadamu? Kwa sababu hawaeleweki, muda wote wanakubadilikia. Kwamba muda wote tunabadilika, yani anakuwa haelewi kabisa, akamwambia mimi hamna nini hivi na hivi, unajua zile. Kwa hiyo tukaagizwa na vitabu kwamba jamani, hawa watu muishi nao kwa akili sana. Ni wadhaifu, hawaeleweki, wana maamuzi haraka haraka, yani hivyo yani.
Unasema kwamba yani kabugi step sana. Sasa kwamba kwamba sana mama yake ajiandae kulea mjukuu kwa machungu. Kwa sasa kwamba kabisa, kwa sasa kwamba kwa hiyo unataka wewe ndo umzalie Rayvanny jamani, mbona watu mnakuwa na wivu hivyo? Kwa sasa kwamba my favorite couple, mimi naikubali sana hata kama Rayvanny kampa mimba. Kwa sasa kwamba da, pole sana. Wakasema asante love. Then you have to feel sorry for yourself. Sasa kwamba I feel for you. Anasema kwa nini una feel for me? Huyu mwingine anasema kwamba okay, team no school. Jamani.
Shule hamna.
Kwa sababu kwamba tunajua kwamba tunajua. Unasema kwamba mbona hapo naona wote jamani. Sasa kwamba sasa subiri akishajifungua alafu hapo ndo aone kama Rayvanny ana upendo wa dhati. Sasa kwamba atapigwa matukio mpaka akome.
Na kusema kwamba mimi nimechoka, bora nijikatae. Ndio inaanziaga hapo. Kwa hiyo nasema angekaa kwa kutulia kwanza, lakini ndio kashapata mimba na Rayvanny anampenda, watafika mbali mimi naamini.
Sasa kwamba kama amebeba mimba basi ujinga umemzidi. Utabebaje mimba sasa? Yaani watu kwa wanaonekana wamechukia sana hicho kitendo.
Okay. Ya malaka sana, unajua ni haraka sana ile wanawake wa siku hizi ile yani sasa nimebeba mimba haraka, kwa hiyo huwa hawataki hizo, wanataka kwanza uvute vute waangalie, alafu mwisho wa siku ndo unachukua maamuzi mazito.